A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu inaitwa talaq fil manami, kutoa talaka ndani ya ndoto. Ukiota unatoa talaka, nini maana yake? Tuanze kwa kusema nukta ya kwanza. Tunasema mtu anapomwacha mke wake usingizini au mke anapomwacha mumewe pia, yani anapojitenga na mumewe hata kama hakumpa talaka, yani kamkimbia mume tuseme hivyo yani. Lakini tunasema mume anapoacha mke wake katika ndoto, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapata utajiri. Ukimwacha mke wako katika ndoto, maana yake utapata utajiri. Hayo ni sawa na maneno yake Allah tabaraka wa taala katika Surat Nisai aya ya 130 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi. Na kama wakifarikiana basi Mwenyezi Mungu atawatajirisha kila mmoja kwa namna yake. Haina maana kwamba ukamwacha mkeo basi ataenda kufa na njaa huko. Naye pia atapewa vile vile. Na hata wewe ukamwacha mumeo pia, huyu mume sio kwamba ndio ataharibikiwa hivyo, ataendelea kupata. Kwa hiyo kuota talaka usingizini, usije ukalia sana ukasema mume wangu kaniacha. Ndio pesa hiyo inakuja sasa, maana yake unaambiwa sasa kipato kinaingia katika ndoa yenu kwa idhini yake Rahman insha Allah. Pia ndoto hii inajulisha kuwa utafarikiana na kiongozi aliyekuwa ukisahibiana naye. Ni kwa kuwa mwanamke mwenye vitimbi ni sawa na mtawala Hivyo talaka ni sawa na kufarikiana na mtawala. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota talaq fil manami, yani ndoto ya kuota unatoa talaka usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha mtu anapotoa talaka kisha akasema nakupa talaka kisha nitakurejea. Unaota umetoa talaka halafu ukafuatiliza na maneno kumwambia nakupa talaka kisha nitakurejea, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba kama ulifukuzwa kazini kwako, sasa utarejea kazini, ndio maana yake. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota talaka usingizini, tunasema talaka fil manami. Tunasema lakini pia mtu akiota kampa talaka mkewe, basi njozi inakujulisha kuwa maisha yako yataharibika vile vile. Ukiota si tu kwamba ni kupata, bali hata kuharibikiwa vile vile. Itategemea na chanzo kilianzia wapi cha ndoto yako mpaka kufikia hapo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota talaka usingizini, tunasema mtu anapolala kisha mtu anapoota kuwa kampa talaka mkewe, hali ya kuwa mke huyo ni mgonjwa. Katika mazingira ya kawaida mke wako ni mgonjwa, ila wewe ulivyolala ukaota kwamba unampa talaka mke wako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba ajali ya mgonjwa huyo imewadia. Fanyeni maandalizi sasa inshallah. Ikhwani, nipende kuishia katika nukta hiyo ya nne ya kuota talaka usingizini. Inshallah siku nyingine tutakuja kufanya mwendelezo kuanzia nukta ya tano na kuendelea, lakini nipende kuambia ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika ndoto yako ni kila kitu katika maisha yako. Allah anaongea na wewe, fuata maelekezo, utaenda kuiona mazuri na matukufu yake subhanahu subhana. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.